Kitabu cha Esta sura ya 4 mstari ule wa 16. Sawa sawa. Bado tunazungumzia kuhusu kufunga na kuomba. Esta 4:16, maandiko yanasema, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushan, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Sura 17. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Baba mwema, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya kanisa zima. E Mungu mtakatifu, tuko hapa kwa ajili pia ya kuiwakilisha kanisa zima bila kujali idadi tulionayo. Uwepo wetu ni uwepo wa ndugu zetu mahali hapa, e Bwana. Asante kwa kuwa Mungu unatusikia kuomba kwetu, unasikia kusifu kwetu, unasikia namna ambavyo Mungu tunakushukuru. Hasa Mungu kwenye siku hizi 30 za kuomba tunakoomba mwezi huu wa kwanza mwaka 2019. Asante kwa uwepo wako, uwepo wa Roho yako Mtakatifu na uwepo wa malaika zako maelfu kwa maelfu. Nafsi yangu inajua sana ya kwamba malaika zako wako hapa na utukufu wako uko hapa, na Mungu mwenye nguvu umetamalaki mahali hapa, kwa kuwa umesema unapokusanyika wawili watatu kwa jina lako wewe, na wewe Mungu na kuwepo hapo katikati yao. Lakini Mungu mwema, tumesoma maneno yako matakatifu, tusaidie sasa kufafanusha kama ilivyoandikwa, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga na kuomba kunamuongezea mtu uwezo. Sema uwezo.
Uwezo.
Uwezo. Sema tena uwezo.
Uwezo.
Kwa mfano, Kaini ambaye yuko leo sio Kaini ambaye ataanza kufunga kesho Jumamosi mpaka Jumatatu. Kufikia Jumatatu anakuwa ni Kaini wa uwezo mwingine kabisa. Haijalishi una viwango vya aina gani vya kiroho, lakini kila unapofunga na kuomba uwezo wako unaongezeka maradufu. Hiyo ni tabia ya kufunga na kuomba. Ndio maana Mungu anataka tufunge na kuomba, kwa sababu kila tunapofunga tunajiongezea uwezo ndani yetu. Wakati Wayahudi wametangaziwa kifo, kuuawa na Haman, Biblia inasema Mordekai akatuma mtu aende akamwambie Esta. Lakini Esta alisitasita, maana alijua kuenda kwa mfalme ni kifo, na alikuwa ana takribani mwezi hajaenda kwa mfalme. Ni mpaka akuite uende mbele ya kiti chake cha enzi, na ukifika pale anakunyoshea fimbo ya dhahabu, ishara ya kwamba usife. Asipokunyoshea unakufa. Ina maana kuna watu maalum walioandaliwa kwamba ikitokea mtu amekuja mbele ya mfalme pasipo utaratibu, Au hata kama ameitwa na mfalme afu mfalme hajamnyoshea fimbo, huyo mtu anatakiwa afe. Sasa Esta alikuwa na kama mwezi hajaenda kwa mfalme, na maana hajamuita na hajawa na ratiba ya kwenda kule mwezi mzima. Sasa inatokea anakuja anaambiwa kwamba anatakiwa aende, ili aende akawaombee Wayahudi wasife. Maana hata aliyetangaza kifo cha Wayahudi au aliyekusudia alikuwa ni mtu mkubwa katika jeshi. Sasa Biblia inasema Esta akasitasita, akasema hapana, sijaingia kwa mfalme yapata siku 30, na itakuwaje kama nikiingia mfalme asinyoshe fimbo yake nitakufa. Mordekai akapelekewa taarifa, akaambia nenda tena akamwambie hivi, na yeye pia ni Myahudi, asipoenda hata yeye hatopona, atakufa. Kwa hiyo sio sisi tu ambao tutakufa, na yeye pia atafanya nini? Atakufa. Hata kama ni malkia, lakini atakufa tu. Esta ikabidi atangaze maombi. Akamwambia yule mtu alikuwa aitwa Hathaki, akamwambia nenda kamwambie hivi, Wayahudi wote wafunge kwa ajili yangu, sio kwa ajili yao, kwa ajili yangu mimi. Maana kama kufunga, Wayahudi walishaanza kufunga. Ile mbiu ya kifo chao ilivyotangazwa tu, walianza kulia, bila sema, wakaanza kulia, wakaanza kuomboleza, wakafunga. Sasa anaambia sasa fungeni kwa ajili yangu mimi, alafu baada ya siku 3 nitaenda kwa mfalme, kama kufa na nife. Esta alijua siri ya kufunga na kuomba, kwamba Esta mimi wa leo sitakuwa Esta wa siku 3 mbele baada ya maombi. Uwezo wangu utaongezeka. Kwa hiyo sitaogopa chochote, nitakuwa jasiri kupita kawaida, lakini kwa sasa siwezi. Kwa hiyo akawaambia fanyeni hivyo, fungeni kwa ajili yangu tu, ombeni siku 3, msile wala kunywa, na mimi na wajakazi wangu hapa ikulu hatutakula hatutakunywa siku 3. Alafu siku ya 3 baada ya siku kuwa zimeisha, nitaenda mimi kwa mfalme, kama kuangamia na niangamie. Kwa nini asingeenda siku hiyo hiyo? Na mfalme alikuwepo ndani. Kwa nini aende baada ya siku 3 baada ya kufunga? Ina maana alijua nikifunga wakifunga, nikijiombea wakiniombea, uwezo wangu hautakuwa wa kawaida. Kwa hiyo sitakuwa Esta wa leo, nitakuwa Esta mwingine kiuwezo. Na kweli Biblia inasema walifunga, na baada ya siku 3 alienda. Alivyoenda mfalme akamnyooshea fimbo. Lakini yasingekuwa yale maombi, Esta asingeweza kwenda, asingeweza kabisa, isingewezekana. Kwa hiyo kuna aina ya ujasiri ambao unapofunga na kuomba unaanza kuupata. Kuna aina ya uwezo ambao unapofunga na kuomba unaanza kuupata. Kwa nini wale wanafunzi 9 wa Yesu, wakati Yesu akiwa kule mlimani na wanafunzi watatu, waletewa mtu mwenye pepo wa kifafa, walikemea, walishindwa. Uwezo wao ulikuwa mdogo, uwezo mdogo.
Yesu ameshuka kutoka kwenye maombi, akasema mleteni mtoto hapa. Awe pepo mchafu toka. Akatoka sekunde hiyo hiyo. Wenzake wamekesha masaa, pepo hajatoka. Yeye leteni pepo, leteni mtoto. Pepo toka. Pepo katoka. Utasema Yesu alikuwa Mungu wakati huo? No. Uungu Yesu aliacha mbinguni. Yesu alikuwa anatoa pepo kwa Roho Mtakatifu. Kwa nani? Kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ambazo nguvu hizo hizo na ndio sisi tunazo. Yesu alikuwa hatoi pepo kama Mungu. Uungu wake aliacha mbinguni. Alikuwa binadamu kama wewe na mimi. Na aliweza kutoa pepo kwa sababu alikuwa ni mtu wa kufunga na kuomba. Asingekuwa hivyo, pepo angekuwa anamsumbua kama kawaida. Na angekuwa anakesha masaa mawili matatu. Pepo toka, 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 toka. Lakini kwa sababu aliishi maisha ya kufunga na kuomba, na tunaona mwanzoni kabisa mwa huduma yake alifunga siku 40 na aliendelea kuomba kila siku. Alitumia muda mwingi kuomba na muda mchache kukemea pepo, kukemea magonjwa. We angalia, usiku anakwenda kukesha au alfajiri anakwenda kuomba. Kuanzia saa 9 anaomba mpaka majira fulani ya asubuhi anaomba. Alafu akija anakuta maiti iko kwenye jeneza, anasimamisha, asema mtoto amka. Lakini amekaa na Mungu masaa mangapi? Mengi. Kwenye maiti katumia sekunde moja, kwenye pepo sekunde, kwenye magonjwa sekunde, lakini kakaa na Mungu muda mrefu anaomba. Ilimgharimu Esta na Wayahudi siku 3 bila kula wala kunywa, ili akafanye tukio la dakika moja tu mbele ya mfalme. Siku 3 ilimgharimu Esta na Wayahudi wote ili akafanye tukio la dakika moja tu. Dakika moja tu. Kwa hiyo tunapofunga na kuomba tunaongezeka uwezo. Baada ya maombi haya kuwa yameisha, kufunga ulikofunga na kuomba ulikoomba, tunapoanza tarehe 1 utakuwa ni mtu wa viwango vingine, kwa sababu hiyo ni kanuni, na kanuni huwa haibadiliki. Kanuni iliyomsaidia Esta ndio ambayo sisi tunaitumia. Uwezo kwenye maisha, uwezo kwenye uchumi wako, uwezo kwenye huduma, uwezo kwenye kuzungumza, uwezo kwenye hekima, uwezo kwenye eneo la ujasiri, lazima viwe vikubwa, viongezeke kutoka hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ile ile ambayo shule ya msingi niliitumia kutafuta eneo la mstatili, kwamba ni urefu mara upana, ndiyo kanuni hiyo hiyo baada ya miaka na miaka, leo nikiwa mtu mzima, mtoto wangu akifika darasa la 5 akipewa umbo la mstatili atatumia hiyo hiyo urefu mara upana kupata eneo la mstatili. Akifanya vingine atakosa swali. Kanuni ile ile iliyomsaidia.